Mimi naitwa LA Davutia na hii hapa ni The Weekend kutoka ST Swahili kila Jumamosi, na ndio maana tunakwambia The Weekend kuanzia saa 1:30 hivi kupitia ST Swahili unatazama exclusive interview, lakini ule udaku udaku wote wa town, ngoma kali za muziki wa Bongo Flava pamoja na matukio yanayo happen kutokea hapa ST Swahili, inamaanisha Star Times pekee. Of course leo nikasema si mbaya tukipita kwa wale watu wanaotoaga pasi, wale wanaosemaga wana passenger yao, lakini siku hizi wameamua kusasambua. Ukisikia mwanaume anasasambua kidogo mtihani. Niko na The Mafik kutokea Kwetu Studio. Leo tumeamua kufika kabisa Kwetu Studio kwa ajili ya kupiga nao story. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Poa.
Ngoma mpya Sasambua. Mimi bwana Sasambua nikisikia mara nyingi na wazaga yale mambo yote. Tuna kwanza shuti uvae dera.
Yepi? Ndio,
Kisha ukivaa dera lazima ulivue.
ndio.
Ndio maana tunasasambua. Idea ya Sasambua ilikuwaje?
Kidogo imekuwa tofauti kwa upande wetu, namna ya utambulishaji kwa raia. Sisi tunaweza sasambua ni inawezekana ikaenda huko na yoyote ambaye ana feel kusasambua kwa namna yake.
Okay.
Yaani tulichokifanya sisi kwamba hatujaweka tabaka. Yaani unaweza ukasasambua ukiwa ndani ya dera, unaweza ukasasambua ndani ya jeans.
Kaka, kusasambua kwa kizungu ni club house kwenda na dera. Yaani kusasambua ni neno la Kiswahili.
Ndio.
Ni kujimwaga, kujiachia.
Mwaga, kujiachia.
Kwa hiyo kujiachia kwa kizungu si lazima uvae dera. Kujiachia kwa kizungu unaweza kuvaa jeans ukachomekea, unapiga mabuno yako taratibu, hauna stress. Kwa hiyo sasambua ni neno la Kiswahili, lakini ukiliconvert kwa Kiingereza pia utapata maana yako afu utaishi nalo.
Hapo kwenye kuconvert tuachie wanaopenda kuconvert. Kwa sababu ukienda kuconvert kidogo watu wataanza kufikiria kuanzia pesa na vitu vingine. Kabla mjatoa Sasambua kuna vitu vingi sana mmevifanya. Mlikuwa mnaimba covers za ngoma zingine, lakini mlikuwa mnavaa mashuka meupe, mekundu, mnaimba. Ilikuwaje? Kwa nini mlikuwa mnafanya hivi?
Sio kabla. Hiyo ni lifestyle ya The Mafik.
Okay.
The Mafik, wanaotufahamu vizuri sisi tunapenda miziki. Yaani miziki ipo ndani yetu. Kwa hiyo muda na saa yote sisi tunaishi katika miziki tu. Na ndio maana tukisema kwamba tuishi katika miziki alafu tukiwa wabinafsi kwenye nyimbo zetu tu ama project zetu ambazo sisi tumefanya itakuwa ni uongo. Kwa hiyo tunawaenjoyisha watu kwa kufanya vitu tofauti tofauti, ikiwemo hivyo ambavyo umebahatika kuviona. Na sio hivyo, ni vingi vipo na vinakuja. Tulikuwa tume stop tu, tulikuwa tunafanya, lakini tulikuwa tukifanya tukiwa na ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua, amempenda zaidi, lakini tukastop kidogo, tukaendelea na mbanga mbanga zetu nyingine. Sasa tunaifanya vipi au tunaiswitch vipi tena kuwafanya watu wazidi kuenjoy kwa hivi ambavyo tumebaki wawili. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
The Mafik ilitambulishwa Next Door kipindi kama cha miaka miwili nyuma, na mkaachia ngoma yenu ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni February ya tarehe 7. Lakini The Mafik ni wakina nani hasa?
The Mafik ni Mbalamwezi, Hamadai na Rhino. Sasa hivi The Mafik ni Hamadai na Rhino.
Okay.
Hao ndio The Mafik.
The Mafik ilitokana na nini? Maana ukichukua Rhino, Hamadai na ukiweka marehemu Mbalamwezi katika kukatakata kidogo, sijui ndio kukatokea The Mafik ama ilikuwaje? Maana tumeshuhudia makundi mengi, mfano Wakilisha ilikuwa inasimama Sha, Witness na Langa, lakini alivyotoka Sha ikawa wa nini? Wakili, ikawa Wakili.
Kazi wanayo. Mpe maana.
Kazi wanayo. Moto utawaka.
Mpe maana.
Sasa kwenu nyinyi.
Mpe maana.
Mafik ni neno la Kikongo.
Okay.
Neno la Kikongo na tafsiri yake ni bahati.
Bahati.
Unaelewa vizuri? Mafik. Ile neno Mafik lina maneno matatu.
Okay.
Ma, kuna K pale. Lile ma linawakilisha mafanikio ama maendeleo.
Okay.
Fi ni fikra pevu,
Fikra pevu.
Okay.
K ni kazi.
K ni kazi.
Kazi.
Huwezi kuwa umefanikiwa kama hauna fikra pevu na work hard.
Kwa maana
Kwa hiyo sisi tuna fikra pevu juu ya muziki wetu na tunafanya kazi nzuri, ndio maana ni The Mafik.
Okay, so Kwa hiyo they ikawa ni kama kiunganishi.
They ni kama ile nini,
Yeah.
The Weeknd, The Amadai.
The Weeknd.
The Layla. The StarTimes. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo they inaweza ikawa kumbe inatumika kiunganishi.
Yeah.
Ni kama al, ni kama al.
Popote, yani kiunganishi tu ya.
Miaka ya zamani Rhino ndo alikuwa mwongeaji interview yoyote.
Of course mpaka leo.
Ila siku hizi na naona leo anakuachia wewe.
Mpaka sasa hivi
Naona kuna vitu kama anavisubiria vikija vya kwake.
moto utawawakia.
Shughuli ninayo. Naona mwanzo alikuwa anakupanga kabisa, wewe vidogo vidogo.
Sisi The Mafik, sisi The Mafik tuna hiyo, unajua watu wasizoee. Sisi ni kundi ambalo tunataka tufanye muziki ambao ndio lengo hasa la muziki. Si unanielewa?
Yeah.
Unajua kwenye muziki kuna categories nyingi. Kuna musicians, kuna watu ambao ni celebrity tu, kuna entertainers.
Yeah. Yeah.
Au entertainers anaweza akafanya music lakini asifanye serious. Tunamuingiza kwenye category ya mwanamuziki? Hapana, yeye kazi yake ni kuentertain watu tu kwa kila, yes, umenielewa eh?
Watu wamefurahi kumuona ametokea hivyo.
Lakini sisi ni musician, sisi tunataka tufanye mtu apende, mtu yani asipende kwamba The Mafik bwana akivaga mashati meupe. Hapana, The Mafik bwana tunaimba hivi, si unaelewa? Kwa hiyo the way tunavyobadilika badilika hivi kwenye kazi zetu ndio the way tunavyobadilika hata kwenye system ya maisha ambayo tunakutana nayo kila siku.
Okay.
Kwa hiyo msinikariri mkasema leo ndio muongeaji. Sisi hatuna msemaji. Yeyote anaweza kujibu swala lolote muda dakika yoyote, ili mradi tu aweze kulimudu. Ndio slogan yetu.
Kabla ya kufanya kabini, kabla ya kuanza kuwaona Kwetu Studio, The Mafik walikuwa kimya. Nini kilitokea?
Tulikuwa Ulaya, tulikuwa Europe. Tuseme kimya, tulikuwa tuko Europe tunakula good time.
Mwaka mzima.
Sio mwaka mzima, ilikuwa tu ni miezi mitatu.
Kwa hiyo mkaamua just kuchill. Kwa hiyo mlivyokuwa Ulaya pia mawazo yakabadilika, mkasema tukirudi Bongo, pia tulipokuwepo hapa tutoke basi tuende sehemu nyingine.
Kwetu studio
Ama Ulaya nyinyi mlienda apart from show, kitu gani kingine mlienda kufanya?
likizo pia. Kwetu studio ni kampuni kubwa sana na ina deserve kabisa kumiliki The Mafik na kuifanya muziki, yani wao kusimamia muziki wa The Mafik kama deserve.
Okay. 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 Nini kilitokea mpaka The Mafik walikuwa King Empire wakatoka King Empire, sasa hivi tunaona wanafanya kazi?
Hatukutoka King Empire. King Empire ni lebo ya kwetu, iko na ina wasimamizi wake, na msanii yote anasema kwa King Empire ina maana iko chini yetu.
Okay. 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 Okay.
Kama msanii atakwambia mimi niko King Empire, basi wewe piga tia blue tick kwamba hawa ni The Mafik ndio mabosi wao.
Verify kabisa.
Yes, hiyo ina ubishi. Kwa hiyo hatukutoka.
Okay.
Sisi tunasimamia muziki wa watu ambao King Empire, na sisi pia tunahitaji muziki wetu usimamiwe, kwa sababu sisi hatuwezi kusimamia muziki wetu.
Okay.
Tusidanganyane. Sisi just tunaimba, tunafanya hizo promotion whatever tunaweza kufanya, lakini kuna watu ambao wanajua wapi wapeleke, nini wafanye. Hiyo ni management team na ipo ya kutosha. Tuna mameneja wawili wa kike ambao ni wa moto sana.
Okay.
Sidhani kama
Kwa timu ambayo sisi tunayo,
tusubiri tu muda ufike alafu watu watatuelewa tunamaanisha kitu gani.
kuna msanii yoyote niseme kibongo bongo sijui
Tunaongea kwa huruma kwa sababu wanatutia huruma. Of course, tukiweza kuzungumzia management yetu ya Kwetu Studio, tuko vizuri na tuna manager wawili kama nilivyokuambia, wa kike tu ambao ndio wanasimamia kazi zetu, ndio wanasimamia brand za kwetu, na tusio wanafiki wala wachoyo wafadhili, tunasimamia sawa sawa na wanapambana kuhakikisha kwamba The Mafik tunaendelea kusurvive na kumaintain system ya game ya Bongo Flava.
Unadhani kwa nini makundi mengi ya muziki yanakufa?
They're stupid.
Unadhani kwa nini nyie ndio mmebakia King Empire?
We deserve.
Wengine wakina Aslay.
Go ask them. Kila mtu anajibu. Kila mtu anajibu lake. Ukishaweza kuhusu The Mafik tumekupatia jibu ambalo ni sahihi upande wetu.
Wazungu wanakuja, yani bakaja bakaja, sio baibuda. Ulivyoumbika chuchu saa sita, kinita naitika naitika.
Wakati wa uzinduzi wa The Mafik nakumbuka kuna maneno yalisema kijana mmoja hivi ambaye alitokea akasema yeye ni mdau wa muziki, Amekuja kusupport wadogo zake katika muziki. Akasema vitu vingi vinavyoua makundi ni pesa na wanawake. Na tumeshashuhudia baadhi ya makundi yakivunjika kwa sababu ya pesa maybe ama wanawake pamoja na vitu vingine. Lakini mtaani pamekuwa na story nyingi zikiendelea. The Mafik wanapenda wanawake. Wanawake gani? Wanapenda wanawake wa mama ambao wana mtonyo wa kutosha ili mambo yaende kiwepesi zaidi. Hii tuhuma ina ukweli ama haina ukweli? Na kama ina ukweli.
Mwanze wewe, nianze mimi.
Naanza mimi unamaliza. Katika wasanii wadogo kiumri, kwa sababu kiukubwa wa kazi tunakutana stejini. The Mafik ni wasanii wenye hela. Yani tuna hela. Ukizungumzia hela basi yani The Mafik wana hela nyingi sana.
The Mafiks.
Kwa hiyo kwanza waondoe hicho kitu cha tunaweza tukafanya kitu fulani kwa sababu ya mapenzi yapo.
Of course.
Mapenzi yapo, kila mtu anapenda na nini, lakini hatujawahi kuwaza na kufikiria hicho kitu kwamba tununue mapenzi au tununuliwe.
On the level.
Binjuka sogop ropo ropo, sasambu moko moko, aya basi pika paku tandu koko, laini laini boko boko,